Sawa, hebu tupe vipande hivyo vya Zuku, Bongo Flava, R&B, watu waone uwezo wako wa sauti.
Asante. Vipi mizigo umeshaweka tayari? Ah, ah, nsijechelewa nkaja achwa na gari. Ah, basi jikaze usilie mupenzi. Ah, mitarudi nyumbe kwa Mwenyezi. Ah, zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, huwa nakosara kama ukikosa cha kutafuna. Miro yangu inaniuma, sema tafanya nini na pesa sina, anakonea na huruma, bora nende mjini kusaka tuma. Kama watoto akinililia, wambie kesho nitarejea, na usichoke kuvumilia, na dua njema kuniombea. Mpushawasha, nina stress imejaa kwenye kichwa. Sogeza kitika nikueleze machache lokuta. Kuna kijana ananisumbua sana, mke wangu rahana, amani nyumbani hakuna. Asizani mimi ni mkimya sana, mwambie naumia roho yangu, isije baadaye mikupata lawama, akaribu CV yangu.
Kukata vizuri.
Mwambieni ama zake ama zangu nitazikwa naye. Ukimwona mwambieni ama zake ama zangu nitazikwa na yeye.
Haya, mmemsikia kijana huyo. Haya, unaitwa nani wewe?
Amekata vipande vingi mwewe.
Mespizon ni jina la kisanii la kwangu, naitwa Mniko Sinda Pius.
Tuletea wimbo gani hapa?
Yanatesa moyo.
Yanatesa moyo. Safari yako ya muziki mpaka kutuletea huu wimbo umetokea wapi? Mpaka umekuja kurekodi ukaleta hapa wimbo.
Nimeanza muziki official ilikuwa ni mwaka 2014 ambao ndo mara ya kwanza kuingia studio. 2014 nikawa nimesugua gaga sana, nimesugua sana kutokana na mbali ambao nilikuwa nao, nilikuwa niko Morogoro kule sijafika hapo, lakini nilikaa nikajiuliza sana mimi nitatoka lini, afu isitoshe kwamba sina company kwa pale nilipokuwa kule. Nilikuwa niko polini, afu nilikuwa nasimamia biashara ya baba. Kaangalia pale sipati masiara yoyote, japokuwa nilikuwa nyumbani nakula na vaa, lakini nikaona no. Hapo ndo nikaja kupata dada moja hivi ambao alinifanyia connection na mdogo wake kwamba anataka mtu kufanya naye kazi ya kuuza mayai. Nikamwambia mimi naweza hiyo kazi kwa sababu hapa nipo kwa baba, silipo zaidi ya kula. Namfanyia msimamia biashara yake lakini silipo. Sasa nitakaa hivi mpaka lini na umri unakwenda? Ndipo nilipoamua kuja huku Dar, nikafikia pale Bunju kwa dada moja hivi. Nifika pale sasa ile mayai akawa amekataa uzi mayai tena, akanibadilisha biashara, nikaanza kuuza kahawa. Kuuza kahawa ndo nimepita pita kwenye kuuza kahawa, nikakutana na bango limeandika studio Shong Record. Ikabidi niulizie, bro, hapa kuna studio fresh? Sasa jamaa akaniambia, wewe unajua kuimba eh? Unajua kuimba wewe, unajua kuimba huko hivyo, unajua kuimba? Nikasema ya, najua kuimba bro, hebu tuimbie. Ikabidi niimbe nyimbo kidogo ambayo niimba hiyo nyimbo. Yeah. Ikiwa ya mapenzi ni yari ya nini kitanzi cha shingo,